Kwangu mimi mambo poa, namonesha mambo, kayaona mambo,
Iye haya mama, aiye alado, ala mwalika kuwa jama, aiye alado, aiye oiala, aiye alado, ala wanangu wa Morogoro, miamkaje miangu, he, amwe Morogoro kunoga kweli kweli. Leo ni siku mzuri kabisa wa mwana. Na nini na nini, dadako kanisababisha mimi nimefunga safari kutoka Mbezi Beach jijini Dar es Salaam kuja hapa Morogoro mji kasoro bahari kwa ajili yake yeye mwana na jambo lake zuri kweli kweli. Na unajua mimi dada yako napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Nyuma ya kamera atakuwepo yule yule Ahmed Uwezo kuhakikisha kwamba leo unapata kujua Morogoro kuna nini, unapata kujua Morogoro kuna nini ambacho kimesababisha mguu wa Bi Kiguna kuja huku. Ila nikwambie tu wadhamini wetu ambao wanatupa jeuri sisi ya kufika popote ambapo umbea ulipo sio wengine bali ni Emirates Aluminium Profile. Hao ni wauzaji wa aluminium ambao wanapatikana nchi nzima, mawakala wao wapo nchi nzima. Aluminium zao ni za kibabe kweli kweli. Lakini kwa wewe mfanyabiashara ambaye unasafirisha mizigo yako kutoka nchini China kuja nchini Tanzania, hakikisha unasafirisha na Blue Wave Cargo. Utapata mzigo wako ndani ya siku 30 hadi 35. Lakini nikwambie wewe ambaye unanitazama, unatamani kwamba upate uwe na muonekano wa miaka 18 hivi, miaka 12, tumia Wix Product. Hao ndio wadhamini wetu wakubwa kabisa, wanahakikisha kwamba kila unapoombea na mimi dada yako nakuwepo. Endelea ni kuangalia Zamaradi TV 413 Home of Reality. Nikwambie tu balaa la umbea nadhani unajua. Unawajua Waluguru wewe? Unajua Wakaguru wewe? Kama hauwajui, endelea kuangalia 413 leo na jambo lao. Na mimi wameniambia njoo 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 tukupe umbea ukawape Watanzania. Na mimi ninavyokupenda udugu wangu, aka mimi nawe damu damu, wenyewe tunapendana humu tu leo hiyo. Barikiwa nakupenda.
namonesha mambo, kayaona mambo, namonesha mambo, kayaona mambo,
Oyo oh, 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 mwanangu kakua. Oyo oh, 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 mwanangu kakua. Basi mimi naona raha tu dada yako napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Usiku mzuri kabisa wa mwana. Ehe. Mtoto ana balaa huyo, kanitoa Dar es Salaam, nimekuja Morogoro kwa ajili yake kujua nini hasa anataka kuliamshia jiji la Morogoro. Unaambiwa humo ndani leo kila mtu mtu, kila mtu tajiri, kila mtu anampenda, kila mtu anampendelea. Basi nikwambie tu endelea kuangalia 413. Nimefika hapa eneo la tukio kwa ajili yake, kwa ajili yako wewe mbea, kujua nini kitaendelea. Ila usisahau kwamba nyuma ya mashine atakuwepo DJ Mtasha, atahakikisha kabisa mix kali, na unajua anavyojua kubaruza. Ila nikwambie matukio yote ya humu ndani utamuona BBA mwana mshono utakavyokuwa umemkaa, utamuona makeup ilivyotulia, utamuona nywele ilivyokuwa inaning'inia. Nywele moja unaambiwa bei ya kiwanja. Mimi naogopa kweli kweli. Basi mkono mzuri wa Ahmed Uwezo utahakikisha kwamba unaona kila kitu. Na mimi dada yako nipo hapa nikiwa napewa jeuri kabisa na Emirates Aluminium Profile, au ni wadhamini wetu wa siku zote ambao wanahakikisha wewe umbea popote ulipo, dada yako natinga. Yaani siogopi kusutwa, siogopi kusemwa, siogopi kuhadisiwa. Yaani mimi ukiniona mimi ujue umeona umbea. Tafuta pesa tu. Kuhusu umbea niachie mimi. Zamaradi TV, Home of Reality, Mwambao Mix ya mjini uyajui shoga yangu. Kama unataka kuyajua, endelea kuchagua Mwambao Mix ya Zamaradi TV kila siku ya Ijumaa saa 2 kamili usiku, marudio Jumamosi na Jumapili saa 10 jioni. Barikiwa na kupenda.
namonesha mambo, kayaona mambo.
Ehe, kama nilivyokuambia leo nipo ndani ya Morogoro na kilichonileta ni hiki kimoja, umbea tu dada yako. Maana napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite mke wa balozi. Usiku mzuri kabisa wa mwana. Nilikuwa najiuliza mwana nani, mwana Idi, mwana Heri, mwana nani, mwaka nini? Kumbe ni mwana Heri. He, mwenye heri zake watu wamemuitika. Unaona, nilikwambia kila mtu mtu leo. Umesikia? Huyo ni mgeni mwalikwa, ana mwenyewe anakuambia yeye ni mdogo wake bi harusi.
Hebu imagine bi harusi atakujaje. Habari yako?
Salama, habari?
Salama za kupendeza.
Asante, nzuri.
Umenoga mpaka umenoga tena.
Asante, nashukuru.
Chioma.
Mbona Chioma?
Kipenzi changu, unajua nimefunga safari kwa ajili yenu kuja hapa Morogoro. Na nimeambiwa jambo ni zito kweli kweli. Nataka uwaahidi watazamaji wanaokutizama kuna nini hasa kitaenda kujiri huko ndani.
Yaani kama watu wanaomjua dada Mwanaeli watajua leo tunafunga mkoa tunaufunga leo, kwa sababu dada Mwanaeli ni mtu wa watu. Yani humu mtegemee kuona watu wamependeza, yani sijui nielezee vipi, lakini kwa kifupi tutegemee kuona watu wamependeza zaidi. Si mnaona hata mimi nimependeza?
Nimeona, mashallah.
Yeah, mtegemee vitu kama hivi.
Ehe, mimi nimepita pita ndani, unajua mimi ni mbea. Nikapita pita pale nikaona mambo ya popcorn nini, nikaona mambo ya supu supu, mambo ya mtori. Tunaanza hapa kwenye popcorn. Sisi Waswahili bwana. Sisi Waswahili tumezoea popcorn tunakula kwenye movie nini. Nyinyi mmeamua leo tunamwangalia Mwanaheri huko tunakula popcorn. Nadhani wewe ili wazo umelitoa wewe kwa sababu unaonekana kama Mnigeria fulani hivi. Kwa nini mmeamua kuja na popcorn kwanza?
Kama starter kumfanya, unajua popcorn ambavyo unaangalia kama kwenye mambo ya movie inakufanya yani unakuwa active. Yeah, kwa hiyo tunataka watu wakifika cha kwanza wewe active, yani toki kama starter.
Nakwambiaje? Starter yetu humu ndani leo ni popcorn. Mambo ya kizungu kidogo. Ninakwambia kila siku mimi dadako corporate Mbeya, napenda umbea kuliko kule kupenda nite mke wa balozi. Ila usisahau nyuma ya kamera Ahmed Uwezo atakuhakikishia leo mishono yote. Geuka mama, mshono na umbo. Mashallah, leo atakuonyesha mishono yote, atakuonyesha makeup zilivyotulia. Mwanaheri mwenye heri zake yupo hapa na huyo ni mdogo wake bi harusi.
Asante.
Leo tunaolewa wenzenu.
Tumeolewa.
Neno moja la kumtakia kheri dada yako kabla hajafika.
Kwa kweli namtakia kila la heri dada Mwanaheri. Mwenyezi Mungu akabariki kwenye ndoa yake, tuzidi kuwaona, tuzidi kuona familia yake, tunampenda sana. Yes.
Huyu ndiye kuambia unapendwa, mwenzako anampenda dada yake. Asante sana.
Asante, nashukuru.
Na kutakia wakati mwema Chioma wangu wa leo.
Shukran, shukran.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kaa attention kabisa, chukua karatasi yako na peni, endelea kuangalia vizuri mishono vizuri kabisa, mshono na umbo. Dada, naomba wageukie waone leo tumefuata umbea tu huku, hatujafuata lolote. Mashallah, mwamvuli umeuona, umefunika kila kitu. Habari yako?
Nzuri.
Ah, mashallah, mashallah, mtoto mzuri kweli kweli. Wanakuita nani?
Wananiita Rose
Rose?
Manzi.
Ah, mashallah. Jamani, subiri kwanza. Unajua raha ya umbea, unamfanyia umbea akushinde. Leo bwana humu ndani kila mtu mtu. Mimi nakwambia endelea kuangalia Zamaradi TV. Dada Rose, wewe ni nani kwa biharusi?
Mimi ni mdogo wake na bibi harusi. Ndiyo.
Mbea tena narudi. Yaani hao wadogo zake biharusi kama unavyoona wenyewe hawajarogwa. Watoto wazuri, watoto wa kwenda. Nasubiri kwa hamu kumuona biharusi, mamake anachango kweli kweli. Dada Rose bwana, wambea wapo kweli kweli wanakutazama, maana mwana kaamsha, kaamsha tena. Watu wanataka kujua nini kitaendelea huko ndani. Unaahidi nini watazamaji?
Yaani ninachoahidi hawatachoka. Yaani huko ndani tulivyoandalia mambo ni shamsham, watachoka wao. Lakini hapa hatuna baya, hatujarogwa, hali ni tete. Yaani tunawakaribisha tu waje kwa wingi, watachoka wenyewe. Ni mambo mazuri tumewaandalia. Ndiyo.
Nimesikia kuna visokoro kwinyo wanasema mwe mwe mwe, neno la kuambia mimi mbea kweli kweli.
MC Mu ndani ya nyumba, kuna nini hapo?
Usiniambie.
DJ Mtasha ndani ya nyumba, kuna nini hapo?
Kaa kwa kutulia, umbea ni kama wote humu ndani. Wadogo zake bi harusi hawajapoa.
Hatujarogwa.
Hawajarogwa, hawana kazi mbovu. Morogoro hoye.
Oh yeah.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Kama nilivyokuambia bwana, humu ndani kila mtu mtu. Nimekutana naye hapa mwanadada mzuri kabisa mwenye kipepeo chake anajipepea kwa raha zako. Hivi kipepeo kazi yake ni nini hasa?
Kipepeo kazi yake pale unapohisi joto basi unajipa baridi.
Wacha wewe. Aha. Kwanza umependeza, hebu geuka. Geuka wambea waone, wachukue mshono. Mama, umeona kitu hicho? Mashallah, mashallah. Ehe.
Inafahamika kwamba mwanamke unatakiwa ujipende.
Ndio.
Ujipende mpaka ujipendelee. Na mimi naona mashallah umejipenda, umejipendelea, kipindi chako kinawaka kinameremeta. Lakini kuna baadhi ya wanawake wakienda kwenye majambo tofauti tofauti, ama saa nyingine yupo tu nyumbani wanajiweka rafu rafu tu ili mradi tu ajikutana mishoko mama nyumbani tena kujipenda jipendi, makeup mpaka mwaka 47 mpaka watu wanamsahau. Neno moja la kuwaambia wanawake ambao hawapendi kujiweka vizuri vizuri.
Neno ni moja tu kwamba mwanamke haijalishi una umri wa kiasi gani, uwe msichana uwe mtu mzima, mwanamke wakati wote anatakiwa ujipende, wakati wote anatakiwa uwe smart. Ndio maana halisi ya mwanamke. Sifa ya mwanamke kubwa kabisa ni usafi na umaridadi.
Usafi, umaridadi na usafi kwenye wapi na wapi?
Na umaridadi kuanzia nyumbani mpaka kule unapotoka outing mbalimbali, kama kwenye mashughuli, kwenye mikusanyiko yoyote ya watu, lazima mwanamke uonyeshe uhalisia kwamba wewe ni mwanamke.
Sasa dada, mimi nimekuvamia tu, tumeongea hapa. Wanakuita nani kwanza?
Naitwa Amina Kidevu, ni malkia wa taarabu mkoa wa Morogoro.
We, kwanza tupe moja Malkia wa Taarab. Uwanja wako. Kumbe naongea na mkali wa hizi kazi.
Utakalo halikuwa na halitokuwa kwa uwezo wa Manani. Kitambo nilikujua, nilikujua una roho ya kwa nini. Visigino vimekwisha kwa safari za waganga, kaniroge Arusha, umalizie na Tanga.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Da Amina, nimefurahi sana kukuona.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa sijapata bahati ya kukuona, nasikia tu. Alafu nataka uniambie siri moja.
Ndio.
Unajua Morogoro ni mkoa mkubwa, mpaka watu wakupe wewe malkia. Lazima kuna vitu umewakosha. Una kitu gani hasa ambacho watu wanapenda kweli kweli mpaka Amina bwana malkia wetu. Salute.
Cha kwanza kabisa mimi ni msanii ambaye naimba nyimbo zangu binafsi. Japokuwa kuna watu wengi wanaimba lakini wanaimba kopi. Kwa mimi ni msanii wa kike ambaye nipo ndani ya mkoa wa Morogoro ambaye nimethubutu kurekodi nyimbo zangu binafsi. Na pia ndo kuna nyimbo ya Mama Samia ambayo kazi inaendelea, ndo ina trendi kwa Tanzania nzima kwenye media kubwa zote za kitaifa inapigwa hiyo nyimbo, kazi inaendelea, ni video, ni mimi ndo nimefanya ile kazi.
Usiniambie.
Ndio.
Mashallah, mashallah. Umesema hapo kwamba watu wanaimba sana kopi. Tofauti na kutunga nyimbo zao. Hivi unadhani kuimba kopi kuna msaidia msanii au kuna muangamiza?
Kuimba kopi kunamsaidia yeye kupata njia za uimbaji wa taarabu. Lakini kupata nyimbo yako binafsi ni vizuri zaidi, kwa sababu leo na kesho inaweza katokea sehemu kuna fursa ya kwenda kuimba. Sasa kwa mfano labda niseme na unataka uimbe labda kopi ya Hadija Yusufu, alafu Hadija Yusufu mwenyewe naye kaalikwa kwenye hiyo shughuli. Kwa mwisho wa siku sasa wewe pale msanii unaimba kopi unapata changamoto. Kwa mfano kama leo kwenye shughuli ya leo hapa Hadija Yusufu yupo.
Usiniambie.
Kwa mwisho wa siku sasa kama ningekuwa naimba kopi za Hadija Yusufu
Exclusive. Leo ungepata au usingekupata chakula.
ningepata changamoto kwa sababu tayari mwenyewe yupo ndani ya ukumbi. Kwa unapata kuimba cha kwangu sasa.
Kweli.
Yes.
Neno moja sasa kwa wasanii wachanga hususan wa taarab, kwa sababu muziki wa taarab sasa hivi ndio unainuka zaidi baada ya kupotea kitambo, lakini wasanii wengi wanakuja kwa hilo kopi. Neno moja wewe kama malkia wa Morogoro.
Si mbaya waimbe kopi, lakini ni vizuri zaidi wajitahidi waimbe nyimbo zao binafsi, kwa sababu kuna kipindi utahitajika uimbe nyimbo zako binafsi, utakwama, utakosa fursa mbalimbali kwa sababu hutungi nyimbo zako. Utakosa fursa mbalimbali kwa sababu huimbi chako. Ni hivyo tuko, wajitahidi nao waimbe vya kwao, wapate fursa mbalimbali. Yes.
Kwa mkoa wa Morogoro sasa, muziki wa taarabu, muinuko wake, watu wanavyoutazama, wanavyofuatilia, asilimia zake ukilinganisha ukienda labda mikoa mingine, unaonaje?
Kusema kweli, Morogoro wanapenda taarabu. Wanapenda sana taarabu. Show nyingi zikifanyika za taarabu, watu huwa wanajaa, watu huwa wanaitikia sana. Hususan mfano mfupi tu, juzi kati hapa ilitokea mashindano, no, ilikuwa ni mambo ya ngumi. Lakini alikuja Isha Mashauzi tu, kama Isha Mashauzi. Watu ndani ya ukumbi wanaangalia ngumi, nje wanaselebuka na taarabu. Lakini watu nje walijaa sana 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 kwenye taarabu. Kwa Morogoro wanapenda taarabu. Hata jahazi ikijaga Morogoro watu wanajaa.
Yaani bendi yoyote ikija Morogoro kufanya show kubwa ya kibabe, watu wanaitika na wanajaa. Wapenzi wa mashabiki wako wengi sana Morogoro. Wa taarabu wapo.
Mashallah kabisa. Nilikuwa nataka kuangalia hapo, lakini sasa kwa wapenzi wa taarabu ambao wanakufuatilia Amina Kidevu, malkia wao kabisa, unawaahidi nini hususan sasa hivi kazi endelee na trend kama ulivyosema, unaahidi nini makubwa ambao wanakufuatilia, wanakupenda, wanakutazama wengine kama role model wao?
Sasa hivi mimi najipanga na video kwa sababu nimesha rekodi nyimbo nyingi ambazo sijafanya video zake. Kwa sasa hivi najipanga na video sasa. Badala ya kusikiza tu audio, waone na video zake. Ndiyo.
Jamani, malkia wa taarabu mkoa wa Morogoro, kwa heshima kabisa leo nimepata nafasi ya kumhoji na ninakwambia tu uko ndani ataenda kuamsha balaa. Na mimi dadako unavyonijua kwenye mambo yale yetu, siwezi kukaa chini, nitakuonyesha zaidi malkia. Achana na malkia unawajua, Morogoro wana malkia wao, tuna malkia wetu Waswahili wa Morogoro, Amina Kidevu.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Zile zote imebakia hii, tumewasha moja. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni na washukuru kwa kunikimbilia. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Anaitwa Mariamu huyo hapo, na ndugu yangu mimi huyo hapo anaitwa Hadija. Tukasema sisi tutaendelea na safari, wenzetu nyie geuzeni. Alosema kama sisi Mwanaheri hatumpendi muongo. Kama yeye alianza, alishia yeye njiani, akashindwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunasema Mwanaheri ndio kipenzi chetu. Nimekuja mimi dada yao wa kwanza kuwakilisha na mama yake mdogo. Kwa hiyo nakwambieni salamu zipeleke. Mie ndo dada yake Sele wa kwanza kuzaliwa. Nasema hivi, umeshindwa kaa pembeni, muache anoweza aendelee na kijiti ulichokiacha wewe.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Ehe, ukisikia umbea ndo unaendelea hivyo. Humu ndani kulikuwepo naye Chiriku mwenyewe mwenye sauti yake kabisa miaka dahari, Hadija yule yule mdogo wake naye mzee Yusuf mfalme kabisa. Sauti ya Chiriku.
Ndiyo kabisa.
Kwanza kabisa, licha ya utupe siri hasa kwa nini sauti bado ipo hivyo hivyo miaka nenda miaka rudi.
Hichi kipaji singekewa.
Ehe.
Ndo maana yake.
Basi kuna watu basi wanafanya kujaribu kuiga sauti ya Chiriku, wanafanya kujaribu kuimba ili mradi tu waingie kwenye anga zako na wanashindwa kufanya.
Chiriku ni mmoja tu, ogopa matapeli.
Nimependa sana Da Hadija, unajua kudumu katika tasnia ya taarab, watu wakakupenda miaka nenda miaka rudi, sio kitu rahisi. Ukiachana na kumtumainia Mungu, ukiachana na kipaji, ni nini hasa siri ya mtu kufanikiwa katika tasnia hususan ya taarab?
Kulinda brand. Yaani usiwe na zile kashfa kashfa nyingi sana. Yaani usiwe na kashfa saa, kusema ukweli. Ndio inavyotakiwa.
Hata wakikuchokoza mfano
Kujiheshimu. Hata iweje. Ndio hivyo.
sauti ya Chiriku hana maneno mengi, basi neno moja kwa mashabiki zako wanaokupenda, wanaokufuatilia, wanaokupenda, yani wanakupenda mpaka wanakupendelea. Umeona mwenye balaa lako ulilofanya humu ndani.
Kabisa. Mimi nawaambia wakae mkao wa kula, nakuja na kitu. Mmenikuta maji ya jioni. Gwagu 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 gwagu. Kama guo guo gwagu, kama guo guo gwagu. Apita majiani gwagu, apita majiani gwagu. Jamani, hii gwagu ina mambo mengi. Chagua sana rafiki, usimchague nyoka. Chagua sana rafiki, nyoka kuwa si shaka. Yaani ina mambo mengi sana.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nilikwambia nimekuja kwa ajili ya mwana heri mwenye heri zake, watu wamemuitika kweli kweli, jiji limezizima, tumezima zote, tumewasha moja. Wanasema mpira umerudi kwa kipa, utajua wenyewe, tumeshauchukua, tumefunga goal. Neno moja la kuambia wananchi wako waliokuitika zuri kweli kweli, wanaokupenda,
Yaani sina cha kusema kwa kweli, wamenipokea, wameniitika mpaka nimeogopa. Leo watu wote wameacha shughuli zao, wamekuja kwangu. Nawashukuru, nawashukuru kwa kila kitu kwa kweli. Yaani mapenzi walionionyesha sina cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
wale ambao walizani panga haitokuwa vizuri.
Ndo wanaona aibu tena, jambo limekuwa limependeza, limekuwa zuri, tunamshukuru Mungu.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Siku zote tunasema jambo ambalo limebarikiwa serikali hutia mkono wake. Ndio hivyo bana, hapa Morogoro kulikuwa na viongozi wengi kabisa, kama unavyojua, wabunge, mawaziri, ma-ACP, ma-inspector walikuwa kweli kweli. Lakini mimi nimepata nafasi ya kuongea na diwani wa manispaa ya Morogoro. Mimi naogopa kweli kweli, natetemeka. Jambo zito, jambo zuri, umbea ni mzito kweli kweli. Mheshimiwa diwani, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Aha. Ni mara chache hususan kwa viongozi wa serikali kujumuika kwenye majambo yetu kama haya, lakini wewe umejitoa kwa kweli, tumekuona mpaka sasa hivi kumekuchwa, lakini bado upo na sisi. Kwa nini umeamua kufanya jambo hilo hususan kwa huyo bi harusi?
Bi harusi ni mwanangu wa hiari hivyo. Hata alipopata matatizo mara ya kwanza, huyu mumewe alikuwa mumewe kweli kweli, baadaye akapolwa hivyo.
Ehe.
Basi alivyorudi kwa mara nyingine, basi ikabidi tumuunge mkono na sisi ndo tuwe naye pamoja. Tumemtia nguvu, alivumilia kwa muda mrefu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu kampa wepesi, mume karudi kwake, wamefanya ndoa, leo ndo sherehe yake, usiku wake. Kwa kuwa sina budi kuja, mimi ni mzazi.
Kwani hivi mume akiibiwa unatakiwa ufanye nini ili arudi?
Utulize kichwa kwanza. Utulize kichwa, uangalie maisha ya kule alikoenda. Yakimshinda ndo kama hivyo kampokea.
Neno moja sasa kuwaambia wananchi wako wakazi wa Morogoro ambao wamefurahi kweli kweli kukuona, maana viongozi wa serikali wanajulikana wanaogopa gopa uswahili kama huu, lakini wewe upo nao pamoja. Neno moja kwao
Mimi kiukweli ni diwani ambao nafahamika Morogoro nzima, wananijua Mama Nyau ni mtu wa watu na huwa najiunga sana na jamii kwa sababu hawa ndio wanatupa kula na hawa ndio wanatufanya sisi tuishi na tuchagulie. Kwani lazima tuungane nao, tuwatie moyo, tuwatie nguvu na tuambie kwamba ndoa ni uvumilivu. Mimi hapa nilipo mume wangu naishi naye sasa hivi na miaka 43 ya ndoa na sina mke mwenzangu hivyo.
ya ndoa.
Na watoto naye 6 wote wanawake na wote washaolewa na maisha yao.
Mashallah. Mama, ndoa za siku hizi zina kidogo huyo mtihani, kidogo mtihani, lakini wewe umevumilia mpaka miaka 43 ndani ya ndoa hiyo, hachana kuwa na watoto, hiyo miaka 43 ya ndoa. Tugeie siri kidogo na sisi vijana ambao tunatarajia au pengine tupo, tufanye nini ili tuendelee kuvumiliana?
Kikubwa ni uvumilivu na kuwa mstamilivu, na ndani ya nyumba mwanamke lazima uwe mwanamke na mwanaume awe mwanaume. Haibadiliki hata siku moja. Hata kama mimi kiongozi, japo hapa nimekuja lakini taarifa mume wangu nimemuaga na ameniruhusu, ndio maana nimekuja. Kwa hiyo unapokwenda kwenye shughuli omba ruhusa, na mume akikukataza huna budi ulale, sio lazima uende. Mtii mumeo, ukimtii mumeo mtaishi miaka mingi tu, lakini mwanamke hata uwe na milioni 500 bila mume hakuna kitu. Lazima uwe na mume.
Wale wanaosema haki sawa 50-50 naweza bila yeye.
Haiwezekani, hata Mwenyezi Mungu yuko kaipinga. Mume ni mume.
Neno moja kwako wewe unanitazama, mama diwani Bi Nyau kabisa amekwambia live bila chenga. Hata uwe na milioni 500 ndani, lakini kama hauna mume wewe si kitu. Omba ushauri, omba ruhusa, vitu kama hivyo. Diwani tulikuwa naye, diwani tumetamba naye.
Mshono na umbo.
Mwenzetu na maringo, wajipandisha
Geuka mama, mshono na umbo. Mashallah, leo atakuonyesha mishono yote.
sila kilengo, shepu wajisifiani. Mwenzetu na maringo, wajipandisha thamani, fesheni sila kilengo,
Mshono na umbo.
Kaa attention kabisa, chukua karatasi yako na peni, endelea kuangalia vizuri mishono vizuri kabisa, mshono na umbo.
shepu wajisifiani.
Dada, naomba wageukie waone, leo tumefuata umbea tu huku, hatujafuata lolote.
Ameona yalondani,
Mashallah, mwamvuli umeuona, umefunika kila kitu.
nyumba njema so mlango, ameona yalondani, bwerere huna mipango, tulia fanza akili. Bwerere huna mipango, tulia fanza akili.
Mshono na umbo.
Namonesha mambo